Mungu Mfalme Zumaridi.
Karibuni watumishi wa Mungu na Mungu awabariki sana.
Ijulikane, ewe Mungu umerudi tena, na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba, waliozidiwa. Ahadi zako Mungu hazibadiliki, ukisema ndio hakuna wa kupinga. Ahadi zako Baba hazibadiliki, ukisema ndio hakuna wa kupinga, na kila jicho litakuona wewe Baba, wewe. Leo tumehakiki ahadi zako si batili, ukisema ndio kuna wa Ewe Mungu umerudi tena, na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Oh, wanadamu wajane yatima sasa wako huru, huru kweli kweli, wajane na yatima sasa wako huru kweli kweli, maskini na wanyonge wako huru. Kuponya kweli. Kazi hiyo Mungu umetujalia, kazi hiyo Mungu umetujalia, wanadamu tulio wengi matatizoni, matatizo yetu umeyaona. Kwa sadaka yako wewe Zumaridi, shetani alitufanya miliki yake kwa muda mrefu, hatimaye muda wake naye umekwisha wa kutawala tena duniani. Hatimaye muda wa ukombozi.
Hiki ndicho kitabu cha historia fupi ya maisha ya Mfalme Zumaridi. Kitabu hiki kimebeba pia matukio ya Stephen Charles Kanumba, jinsi alivyofikishwa mahali hapa, kufika mahali hapa, kukaa na kutulia. Kwa hiyo historia yake kubwa iko humu. Stephen Charles Kanumba, japokuwa na wengine zipo lakini sio nyingi, ila historia kubwa imo ya Stephen Charles Kanumba, jinsi alivyofikishwa mahali hapa, tangu tulipoanza kumwombea tukamfikisha mahali hapa mpaka matukio aliyoendelea kutufanyia na mpaka sasa anaendelea kutufanyia. Naomba msomaji wa kwanza sogea mahali hapa ili tusome, utusomee. Naomba tusikilize.
Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kunipa neema na rehema zake kuweza kusoma historia yake. Historia fupi ya mtumishi wa Mfalme Zumaridi na matendo makubwa aliyoyatenda Mungu Baba ndani yake. Utangulizi. Mfalme Zumaridi anamshukuru Mungu Baba kwa kumpa nafasi ya kuelezea safari ya maisha ya utumishi wake. Mapito ya Mfalme Zumaridi kabla ya kuanzisha kanisa. Historia ya utumishi wa Mfalme Zumaridi ilianzia wilayani Maswa mkoani Simiyu mwaka 2007. Baadaye mwaka huo huo alihamia mkoani Shinyanga katika kijiji cha Maganzo. Alianza safari hiyo akiwa peke yake baada ya watu wengi kujiunga na huduma ya Mfalme Zumaridi. Akiwa peke yake baada ya watu wengi kujiunga na huduma ya Mfalme Zumaridi, ilibidi aagize wachungaji wawili kutoka katika kanisa fulani. Mchungaji mmoja anaitwa Moses na mwingine anaitwa Gwanche. Wachungaji hao walikuja kwa habari ya kuhubiri neno. Wakati huo Mfalme Zumaridi alikuwa akiombea watu.
Lakini baada ya miezi miwili Mfalme Zumaridi alipata uwezo mkubwa wa kuhubiri. Wakati alipokuwa anahubiri, Roho wa Mungu alikuwa anashuka ndani yake na watu walikuwa wanafunikwa na nguvu. Pia watu walipenda sana mahubiri ya Mfalme Zumaridi. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Mchungaji Diana. Siku moja dada yake Mfalme Zumaridi alisafiri kutoka jijini Mwanza kuelekea Maganzo. Kipindi hicho alisikia kuwa Mfalme Zumaridi anaombea watu. Kwa vile alikuwa na tatizo la kisukari, basi akamwambia Mfalme Zumaridi amuombee. Aliporudi jijini Mwanza, watu wakashangaa.
Huyu hapo napitisha, huyu hapo. Huyo ndo alinileta Mwanza mimi, alikuwa na kisukari. Huyu hapo. Baada ya kupona alivyokuja, ngoja inaendelea historia. Barikiwe dada yangu.
Watu wakashangaa jinsi alivyopona, afya yake imebadilika, kwa sababu kabla ya maombi alikuwa ameishiwa nguvu, hawezi kubeba ndoo. Kwa kifupi, alikuwa hajiwezi kwa lolote. Ndipo wale majirani na marafiki walioyaona mabadiliko ya afya ya dada wa Mfalme Zumaridi walipomwambia, mpigie mdogo wako simu ili aje atuombee. Baada ya Mfalme Zumaridi kukubali kuja Mwanza akiwa na wale wachungaji wawili, ndiyo ikawa mwanzo wa safari ya utumishi wa Mfalme Zumaridi katika jiji la Mwanza. Mfalme Zumaridi alianza huduma ya maombi katika jiji la Mwanza. Watu wengi walipenda huduma yake, walifunguliwa shida zao, wakamuona Mungu, wakaponywa matatizo yao. Kwa sababu Mfalme Zumaridi alikuwa anawaombea kwa uchungu sana, mpaka alikuwa anatenga muda wa siku na kufanya maombi ya kukabidhi shida za watu mbele za Mungu. Mfalme Zumaridi aliwaombea watu wengi sana, akiwemo Mama Yakuti. Baada ya kuwa huduma katika jiji la Mwanza, wale wachungaji walianza taratibu kumuinukia Mfalme Zumaridi kwa sababu ya nguvu kubwa ya Mungu alionayo, ambapo alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maombi kwa muda mrefu. Alikuwa na karama ya kumwombea mtu na akafunguliwa. Pia watu walipenda sana mahubiri yake. Walianza kwa kumwambia Mfalme Zumaridi kuwa anawasumbua kipindi anafanya maombi usiku. Walikuwa wakimwambia, unaomba nini? Kwani lazima uombe muda mrefu hivyo unatupigia kelele bwana, sisi tumelala na wake zetu. Walikuwa wanaona wivu kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuomba. Kitu kingine kilichofanya wale wachungaji wamwinukie Mfalme Zumaridi ni jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakimbariki na vitu mbalimbali ikiwemo mavazi na vinginevyo, kwa sababu wale wachungaji walikuwa hawampi kitu chochote, hata sadaka walikuwa hawampi. Walikuwa wakisema huyu hana hadhi ya kupewa hii sadaka. Hawakuwa wakimhudumia kwa chochote, walikuwa hawampi nauli shilingi 200 kwa wakati huo wanamnyima sababu sabuni na dawa ya meno. Hata baadhi ya wazee wa kanisa walipotaka apewe walikataa. Lakini pia walichukia kwa sababu watumishi walianza kumbariki vitu mbalimbali ikiwemo mavazi na vitu vingine. Mfalme Zumaridi alianza kupendeza, akanawiri, akawa binti mdogo. Alianza kubarikiwa mpaka akawa na nguo za kubadilisha kila Jumapili, wakati hapo awali alikuwa na nguo mbili tu, akifua usiku anaivaa asubuhi. Kwa hiyo wale wachungaji waliona Mfalme Zumaridi anapendeza kuliko wake zao. Pia baada ya ibada watu wengi walipenda kuombewa na Mfalme Zumaridi. Hata alipowaambia enendeni kwa watumishi wa Mungu wawaombee, wale watu walikuwa wanakataa. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu alionao Mfalme Zumaridi iliwafanya waone wivu, ndipo walipoanza kuongeza chuki na kumpangia hila za uongo. Siku moja Mfalme Zumaridi akiwa ibadani amekaa, alimuona katika katibu mkuu wa kanisa hilo. Alishangaa, lakini alikuwa hajui kitu gani kinaendelea. Baada ya ibada walimwambia Mfalme Zumaridi, kuna kikao, tunaomba usiondoke. Basi Mfalme Zumaridi akiwa hajui kinachoendelea alikaa kusubiri kikao. Kumbe wale wachungaji walimchongea Mfalme Zumaridi maneno ya uongo kwa viongozi wa kanisa hilo, wakisema kuwa ni mzinzi na anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Katika kikao ambacho wakati huo kiliwahusisha wazee wa kanisa 60, yule katibu pamoja na wale wachungaji, Mchungaji Gwanchele ndio alikuwa wa kwanza kusimama akamsingizia Mfalme Zumaridi kuwa alikuwa anazini na mtumishi mmoja wa kanisa anaitwa Peter. Walichokifanya pale, mchungaji walimpa Peter hela ili aseme kuwa ana mahusiano ya kimapenzi na Mfalme Zumaridi. Kwa vile mara nyingi Mfalme Zumaridi alipokuwa anakwenda kwenye huduma aliongozana naye kama mtumishi wa kawaida. Kundi zima lililokuwa kwenye kile kikao walimgeuka Mfalme Zumaridi wakampa kashifa ambazo hajafanya. Mfalme Zumaridi alilia kwa uchungu sana, aliumia sana ndani ya roho yake. Basi mchungaji Gwanchele alimpiga teke akaangukia nje, kisha akafunga mlango. Ndipo Mfalme Zumaridi akazunguka nyuma, kisha akashika dirisha huku akilia sana na kusema, Baba, kama nimefanya haya ni laani, na kama baba sijafanya, walaani walionisingizia. Ndipo yule mchungaji Gwanchele aliposema, toka nje malaya mkubwa, unapiga kelele. Akafunga lile dirisha alilokuwa amelishikilia Mfalme Zumaridi. Katika kipindi hicho ndipo mama mmoja anaitwa Mama Angel alisimama akasema, wazinzi ni nyie, Diana Mfalme Zumaridi mnamsingizia, nyie ndio mnaozini na mabinti wa kanisa. Akatoka nje akiwa analia, akamchukua Mfalme Zumaridi, watu wawili wakiwa wanalia, akaenda naye mpaka nyumbani kwake, akamwambia Mfalme Zumaridi, njoo uishi kwangu, ukienda pale ulipokuwa unaishi au wachungaji wanaweza kukupa sumu. Ndipo walipofika nyumbani maeneo ya Mkuyuni magorofani, Mama Angel akasimulia mume wake kilichotokea, naye akasema, muache Mfalme Zumaridi akae hapa nyumbani kwetu. Baada ya hapo kiongozi wa lile kanisa akamhamishia Mfalme Zumaridi katika wilaya ya Chato mkoani Geita.
Wale ambao mlihudhuria vikao, wale ambao mlihudhuria kile kikao nikapigwa nikafukuzwa, wale ambao mlihudhuria kile kikao ndio mumo. Hawa ndio mashahidi ambao walihudhuria kile kikao, nikapigwa, nikasukumwa, nikatukana matusi, nikatembea peku, viatu wakavifungia ndani. Hawa ndio walikuwepo kwenye hicho kikao mwaka 2007 mwishoni.
Amina. Baada ya hapo kiongozi wa lile kanisa akamhamishia Mfalme Zumaridi katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Lakini baada ya kukaa huko kwa muda mfupi, baadhi ya watumishi wakimuomba kiongozi wa lile kanisa amrudishe jijini Mwanza, ndipo aliporudishwa tena. Chuki na wale wachungaji ilianza tena, wakawa wanamtumia Mfalme Zumaridi message za vitisho.
Shahidi hapa Justina aliyeomba nirudishwe, akiwemo huyu hapo binti. Huyo ndo alipiga simu kwa kiongozi mkuu, walikuwa kikundi kikubwa wanalia. Wanasema kwamba tuombe mturudishie mama yetu. Wakaniita mama, turudishieni mama yetu akiwa huyo.
Sasa hivi tunatembea na kemikali, tukikuona tutakumwagia na tunakuua salama. Usalama wako rudi huko kijijini, hutakiwi kuishi Mwanza, huna hadhi ya kukaa mjini wewe, sio ndio wajanja tunaotakiwa kukaa, tutakuua. Ilifikia hatua Mfalme Zumaridi akaenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi cha Igogo, lakini ni kama vile walimpuuza. Ndipo siku moja Mfalme Zumaridi alikuwa anatoka kanisani eneo la Iseni mida ya saa 2 usiku. Kipindi hicho alikuwa anaishi kwa Mzee Yakuti. Alipofika karibu na bwalo la jeshi akakutana na wale wachungaji, wakasema, leo tumekubamba. Mchungaji Gwanchele akampiga ngumi mbili za usoni. Mfalme Zumaridi akapoteza network. Baada ya hapo akachukua mtandio wa dela alilokuwa amevaa Mfalme Zumaridi akaanza kumnyonga Mfalme Zumaridi. Alipiga kelele mpaka sauti ikaisha. Baada ya kumnyonga kwa muda mrefu, ndipo mmoja wao akamwambia Gwanchele kuwa muache, utafungwa, huyu akifa hapa ni kesi ya jamhuri. Ndipo walipomwacha akampiga teke Mfalme Zumaridi akaanguka kwenye majani huku akiwa analia kwa uchungu mkubwa sana. Lakini nyumbani kwa Mzee Yakuti walisikia kelele zile Mfalme Zumaridi alipokuwa analia. Nyumbani mama Yakuti akamuuliza, kumbe wewe ndio ulikuwa unapiga kelele? Mfalme Zumaridi akasema ndio. Vita na wale wachungaji ilizidi kuendelea mpaka Mfalme Zumaridi akakosa amani, kwa sababu walikuwa wakimuinda kumuua na wakimpigia simu za vitisho. Ndipo Mfalme Zumaridi aliitwa na mama mmoja aliyekuwa anaishi katika mkoa wa Geita, akamwambia, njoo upumzike huku kwanza, hiyo vita ipungue au watu watakuua. Ndipo Mfalme Zumaridi alikwenda kuishi huko kwa muda wa miezi miwili. Baada ya miezi miwili Mfalme Zumaridi alirudi katika jiji la Mwanza baada ya kupigiwa simu na watu waliokuwa wanapenda huduma yake. Wakati akiwa mkoani Geita, mama wa Mfalme Zumaridi Bibi Ushindi Metusela alimpigia simu Mfalme Zumaridi akamwambia, mwanangu njoo, njoo rudi huko nyumbani, watakuua. Njoo tu utumikie huku, sababu hata huku watu wapo. Alisema hivyo kwa sababu kila alipokuwa anamwombea Mfalme Zumaridi kwa habari hiyo, vita katika ulimwengu wa roho, alikuwa anaona wale maadui wachungaji wamevaa nguo nyeusi na wana hasira kali, huku akimwona Mfalme Zumaridi amekaa juu kwenye kiti cha kifalme akiwa amevaa kofia ya kifalme, amezungukwa na watu wengi wakiwa kwenye kanisa kubwa sana. Ndipo Mfalme Zumaridi aliporudi Mwanza mwaka 2009 mwezi wa 8, ndipo alipofungua kanisa nyumbani kwa Mzee Yakuti. Walikuwa kiabudu kwenye sebule nyumbani kwa Mzee Yakuti. Kanisa hilo lilianza na watumishi kutoka kwenye familia 4 ambazo ni familia ya Mzee Yakuti,
Familia, simameni familia ambayo nimeanza na nyinyi.
familia ya Mama Winnie, Justina Mtume, Mama Daudi, Esther anayeimba Mamlaka Kwaya.
Njoo hapo. Hawa ndio nilianza nao nikiwa naabudu, tulikuwa kama familia nne tu. Hawa ndio nilikuwa tunaabudu kwenye makochi ya Mzee Akuti, kwa tunafanyia ibada kwenye makochi ya Mzee Akuti na familia yake. Amina.
Na sadaka ya kwanza ya kanisa hilo ilikuwa ni shilingi 650. Waliendelea kuabudu kwa Mzee Yakuti ndani ya miezi 4, ndipo wakaanza kutafuta kiwanja wakiambatana na Mzee Yakuti, wakapata sehemu ya kukodi eneo la Bohari katikati ya kituo cha Mkuyuni na Iseni, ambapo kila mwezi palikuwa panalipiwa shilingi 18,000. Ndipo Mfalme Zumaridi akakusanya shilingi 80,000 kama sadaka ya miezi 4, akaenda kununua mahema 4. Baada ya kukosa hela kununulia mirunda, Mzee Yakuti akakata mti nyumbani kwake, wakaenda kusimika kanisani. Baada ya hapo kuna mama mmoja alikuja anaumwa, Mfalme Zumaridi akamwombea akapona ndani ya siku 12, akatoa sadaka ya shilingi 120,000. Mfalme Zumaridi akaenda kununua viti 12 kwa ajili ya watumishi kukalia kanisani hapo. Ilikuwa mwaka 2010. Baada ya hapo watu walizidi kuongezeka kanisani na Mungu Baba alianza kuwaponya watu kwa kasi ya ajabu, akainua watumishi wakawa wanashukiwa na roho za mbinguni. Mfalme Zumaridi akaanzisha kikundi cha maombi, wakawa wanaomba, wana maombi ya mnyororo, watu wakafunguliwa kwa kasi ya ajabu. Ndipo alipochagua wazee wa kanisa. Ilipofikia mwaka 2011, Mfalme Zumaridi alipata mchumba kutoka mkoani Arusha. Jaribu la ndoa alilolipatia Mfalme Zumaridi ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 3 2011, siku ya Jumapili. Mfalme Zumaridi alivishwa pete ya uchumba. Siku hiyo alikuja mchawi kanisani akiwa amevaa underskirt nyekundu na shanga nyingi shingoni. Alikuwa na ilizi huku ameshikilia mwiko mpya. Akaanza kuingia kanisani kwa kugonoka kinyume nyume. Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi alimfunua, watu wote kanisani wakamuona. Ndipo ilishuka roho za mbinguni na kuingia ndani ya miili ya wanadamu kwa nguvu kubwa ya Mungu iliyopelekea kumpeperusha mchawi huyo na kumtoa na kumtupia katikati ya barabara mpaka magari yalisimama. Baada ya muda kidogo, nguvu hiyo ya Mungu ilimnyanyua tena na kumtupia kwenye mtaro. Hapo hapo alifutika, hakuna mtu hata mmoja aliyemuona ameelekea wapi. Ilipofikia mwaka 2011 mwezi wa 5, Mfalme Zumaridi alifunga ndoa. Katika ndoa hiyo alipatwa na misukosuko mingi sana. Ilianza akiwa honeymoon, misukosuko iliendelea kuwa mikubwa, ikafikia ndoa ina miaka 20. Utafikiri ndoa ina miaka 20. Ndoa ilipotimia miezi miwili, siku moja Mfalme Zumaridi alipokuwa kwenye maombi, aliporudi nyumbani alimkuta mume wake ameondoka, amebeba vyeti vya ndoa, picha za ndoa akavichoma. Mfalme Zumaridi baada ya kupitia misukosuko hiyo alikuwa na huzuni sana na kubaki kulia na kushindwa hata kula. Alikuwa akijiuliza maswali kwamba ndoa hii changa imekufa, nitaliongozaje kanisa wakati kanisa zima lilishuhudia ndoa hiyo. Ndipo Mfalme Zumaridi alitembea kwa majonzi makubwa na mazito ndani ya roho yake. Alikuwa mtu wa kulia usiku kucha na mchana kutwa. Siku nyingine alikuwa anakuja ibadani uso unakuwa umevimba kwa ajili ya kulia. Ndipo mzee wa kanisa mmoja wa kipindi kile, Ellen, akamwambia Mfalme Zumaridi, njoo ukae kwangu ili tukae wote, kama sehemu ya kumfariji kutokana na magumu ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa anapitia. Mfalme Zumaridi alipokuwa anajaribu kumpigia mume wake simu kwamba arudi nyumbani, alikuwa anamrudishia maneno makali na machafu ya kujeruhi roho yake. Ilizidi kunyong'onyea na kukonda, ilifikia hatua akawa kama mtoto mdogo. Mwanaume huyo aliendelea kutoa maneno ya kumkashifu Mfalme Zumaridi kwa utumishi wa kanisa kwa kuwafuata katika majumba yao, akisema kwamba Zumaridi ni shetani na ni joka kubwa la kuzimu na anabadilisha maandiko. Wakati huu Mfalme Zumaridi alikuwa na kikundi cha watumishi, ndipo walipomgeuka Mfalme Zumaridi na wakaungana na mume wake kwa siri, wakaanza kumsengenya. Mfalme Zumaridi alikuwa hajui kinachoendelea juu ya watumishi hao, ndipo alipowaomba waingie kwenye maombi ya kumrudisha mume wake. Lakini watumishi hao baada ya maombi kumalizika, wanachukua simu na kumpigia mume wake na kumwambia, leo tukutane wapi tukupe habari, tumekuvunja leo kwenye maombi, mke wako leo amelia sana, anataka urudi. Mwanaume huyu anapomaliza kupewa taarifa hizo na watumishi hao, anachukua simu na kumpigia simu Mfalme Zumaridi na kuanza kumweleza ratiba zote zilizokuwa zikiendelea katikati ya maombi hayo.
Mfalme Zumaridi alikuwa anabaki kushangaa na kujiuliza, haya mambo yote ameyajuaje? Ni nani amemwambia? Mwanaume huyo anapomaliza kumweleza Mfalme Zumaridi habari hizo, Mfalme Zumaridi alikuwa anawakalisha na kuwauliza wana maombi hao, ni nani ambaye amemwambia mume wangu siri za maombi? Kila mmoja alibaki kimya, hakuna anayejibu kitu chochote. Ndipo sauti ya Mungu Baba ikamwambia Mfalme Zumaridi katika maono kuwa, unahangaika nini mwanangu, wakati maadui zako wapo hapo? Hebu angalia sasa. Katika maono akaona wamekaa kanisani, mume wa Mfalme Zumaridi na watumishi wale aliokuwa akiomba nao wakiwa wanamsema Mfalme Zumaridi maneno mabaya. Mfalme Zumaridi baada ya kugundua tabia hizo juu ya watumishi hao, ndipo alipowasimamisha wote katika utumishi kati ya watumishi hao waliokuwa wakimsema Mfalme Zumaridi, mtoto wa mzee Yakuti aitwaye Sara. Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi alighadhabika na kumshushia adhabu ya kuparalaizi miguu na kushindwa kufanywa chochote ndani ya wiki mbili. Wakati akiwa anaendelea na hiyo adhabu, roho yake ilichukuliwa na kupelekwa mbinguni upande wa Jehanamu. Ndani ya mwili wake alishushwa mtakatifu aitwaye Jacobo, na baada ya wiki mbili kupita roho yake ilirudi ndani ya mwili wake. Ndipo Mfalme Zumaridi akamwambia ajifungue mambo yote waliyoyatenda, lakini Sara alikataa. Ndipo Mungu Baba alimpiga laana ya kutangatanga yeye pamoja na kikundi kizima, mpaka sasa hivi wanatangatanga tu bila mafanikio. Mume wake Mfalme Zumaridi aliendelea kutoa matusi na mabango juu ya Mfalme Zumaridi na kumwambia kwamba nakupa mwaka mmoja kanisa hilo litakuwa limeisha au limekufa. Kanisa gani hilo linalobadilisha maandiko? Wewe ni shetani, sio Mungu. Na kama alitakufa basi wewe una Mungu wa kweli. Mfalme Zumaridi aliendelea kumwomba Mungu juu ya ndoa yake akiwa yeye Mama Vai, Bibi Ushindi na Mfalme Zumaridi mwenyewe. Ndipo mwaka 2012 wakiwa kwenye maombi ya kuiombea kazi ya Mungu na kanisa zima kwa ujumla, wakiwa wameisha acha kumwombea mume wa Mfalme Zumaridi, alirudi. Ndipo Mungu Baba alishuka na utukufu mkubwa ndani ya Bibi Ushindi. Ndipo alipoutoa ukweli wote juu, alitoa ukweli wote juu ya Moses. Mungu Baba alimwambia Mfalme Zumaridi kwamba mwanangu, nimekuja kukupa ukweli wote, nimenyamaza kwa muda mrefu sana juu ya ndoa yako. Mungu Baba akaanza kumwambia kwamba shetani aliiona imani yako na msimamo wako juu yangu mimi Mungu, aliniomba akujaribu kama alivyoniomba kwa Ayubu, na mimi Mungu nilimruhusu akujaribu, maana nilijua huwezi kuniacha. Ndipo shetani alipokujaribu kwa kukusogezea mwanaume. Baada ya kukujaribu kwa njia zote akashindwa. Alipokuona huna mwanaume akakuletea, na mimi Mungu nilitoa kibali kwa shetani akujaribu, lakini mimi Mungu nilijua hauwezi kuniacha wala kudondoka, na nikakuwekea roho ya upendo mkubwa ndani yako ya kumpenda mwanaume huyo. Mungu Baba aliendelea kumwambia Mfalme Zumaridi kwamba niliweka roho ya upendo kubwa sana ndani yako ili niweze kuona kama utanizihaki mimi Mungu juu ya mwanaume huyo. Baada ya tukio hilo kutokea la ndoa, shetani alijua Mfalme Zumaridi utadondoka na kuniacha mimi Mungu kwa dhihaka kubwa. Imekuwa kinyume na jinsi alivyotegemea shetani juu yako. Mfalme Zumaridi, huyo mwanaume hakuwa mpango wangu mimi Mungu, bali ilikuwa ni jaribu lako. Baada ya kulivuka jaribu hilo, shetani ameaibika na utakwenda kunishuhudia mimi Mungu, nitakwenda kukuinua na kukushangaza katikati ya mataifa. Umevuka mlima mkubwa. Mungu Baba aliendelea kumwambia Mfalme Zumaridi kuwa kuanzia leo mfute Moses ndani ya fahamu zako. Hakuwa mume wako, bali ilikuwa ni jaribu lako la kukupima imani yako, na umelishinda. Mbarikiwa, nimeleta taarifa hiyo, mimi nimeondoka. Mungu Baba baada ya kumaliza kutoa ujumbe huo, wana maombi walipokea kisha wakamshukuru Mungu. Kuanzia hapo Mfalme Zumaridi alimtoa Moses kwenye ufahamu wake mpaka leo. Japokuwa Moses anatamani na kulilia kurudi kwa Mfalme Zumaridi, lakini Mfalme Zumaridi hana hata wazo la kurudiana na mume wake, bali anahitaji kumtumikia Mungu pekee. Kipindi Mungu Baba anampitisha Mfalme Zumaridi kwenye jaribu la ndoa, ndoa nyingi za watumishi zilifunguliwa kupitia maombi ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa anaomba kipindi hicho.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.